Anahitaji muda. Kama Yesu akiwa na wanafunzi wake walimpa muda, wakamsikiliza, na kuna majira akazungumza na wao, akawaelekeza. Kuna majira wengine akaenda nao kwenye maombi. Vivyo vivyo anavyotoka anasema mimi naondoka, lakini anakuja Roho Mtakatifu. The same wise, mkae naye na mpe muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo katika kitabu cha Efeso 6:18 anasema tukiomba katika Roho, kama tutatafakari neno katika Roho. Hiyo ndo kumpa muda. Unasoma neno la Mungu, unafanya maombi, umempa muda Roho Mtakatifu. Unatafakari habari za Mungu, unapata muda kutafakari habari za Mungu. Unampa muda wa yeye kuzungumza. Sio wakati wote uko busy from the morning mpaka kesho, masaa 24 ni kelele tu kwenye ufahamu wako, hata kama umeacha kazi. Yaani ni makelele tu. Psychological noise ni mbaya, kwa sababu hakuna utapata utulivu msikie. Lazima umpe muda, uonyeshe kuwa na rafiki. Hii Roho Mtakatifu sio kitu cha kuashumu. Ni Mungu, ana ufahamu wote, ana akili zote na anajua yote. Hata kwenye maisha yako anajua kila kitu. Lazima umpe nini? Muda. Sio wakati umetindikiwa, no. Nyakati za kutindikiwa ni accidental, zisikufanye hizo ndo umkaribie, no. Lakini wakati wote kaa naye vizuri, kama rafiki unavyokaa naye wa kimwili, kwamba sio kwa sababu una shida ndo maana umekuwa na yeye. Kaa na Roho Mtakatifu, mpe muda kwenye maombi, mpe muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza 5:17 na 19. Hapo kuna vitu anavizungumza. Na neno moja hapo anasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Mpe muda kwa kutumika, kwa sababu katika kutumika unachochea karama za Roho Mtakatifu. Sema ombeni bila kukoma, nazeni msimzimishe Roho Mtakatifu. Kaanza naombeni bila kukoma, msimzimishe Roho Mtakatifu. Kumbe inawezekana kumzimisha. Ndio maana nasema kuna namna ya kuishi na yeye. Unaweza ukaishi maisha yakamzimisha Roho Mtakatifu akaondoka kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Kama mwana wa Mungu, yeye kila majira aliketi katika milima, alienda kupiga magoti katika milima, akaenda akatafuta sehemu ya faragha, akamtafakari Mungu, akamsikiliza Mungu. Na kuna majira anazungumza na Mungu, Baba, hili linakuwaje? Yuko na Mungu. Ukisoma Waebrania 5:7. Na sisi vivyo lazima tumpe muda Roho Mtakatifu ili atuzilikie na atuonekanie. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Sita, ili uishi na Roho Mtakatifu, usidanganyike na sauti ya mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako waliodanganyika na sauti ya mwovu, Roho Mtakatifu akawaacha. Kuna udanganyifu huwa unaingia kwenye moyo wa mtu, unakuta anatembea tofauti na mapenzi ya Mungu, unakuta anaenda tofauti na yale Mungu ameagiza, unakuta anatembea tofauti na sauti ya Roho Mtakatifu. Udanganyifu uliingia kwa Adamu, kaingia kwa wakaisikiliza sauti ya mwovu. Haikuishia hapo. Kuna watu katikati hapo ukisoma wako wengi Walitembea tofauti, wakaisikiliza sauti ya mwovu. Kuna mtu aliambiwa habari za Mungu kwamba wewe zibebe hizi na usimame pia leo sile. Kuna mtu mwingine kwa sauti ya uovu akainuka akamwambia, mimi na mimi ni nabii. Sio huyo tu, Anania na Safira, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao katika mambo yote, alikuwa pamoja nao, lakini majira wameikataa kuitii sauti ya Mungu, wakasikiliza sauti ya mwovu, tayari wakaenda na maji. Hawakuweza tena kwenda na Roho Mtakatifu na akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usisikilize sauti yoyote ya mtesi, sauti yoyote ya uovu. Ziko sauti za kushawishi, na wakati mwingine sauti ya Mungu inasema hiki, unasikia kuna sauti nyingine inainuka. Zingine ni sauti tu kulingana na mwili. Na ndio maana katika kile kitabu cha Wagalatia 5:16 inasema mwili hushindana siku zote na nani? Na roho hushindana na mwili. Hajasemwa shetani. Mwili wa kwako kwa anatajwa kama adui anayejitegemea. Bwana asifiwe. Anatajwa kama adui anayejitegemea, hushindana na roho, naye anajua hushindana na huu mwili. Kwa lugha ipi? Unasikia fanya, kuna mwingine unasikia usifanye. Inuka uombe, usiinuke, umechoka. Sasa ukisikia sauti ya udanganyifu, elewa kuwa ni kwa ajili ya hasara yako. Na ukisikia sauti ya Mungu, elewa kuwa ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Sasa chagua faida, achana na hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini Wathesalonike wa kwanza 5:21. Na waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Labda nizungumze tu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, hapa anazungumza habari za Anania na nani? Na Safira. Lakini ukienda kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:21 anasema jaribuni kila jambo, lishikeni lililo jema. Kwa lugha nyepesi, ukienda pia kwenye waraka wa Yohana anasema zipimeni hizo roho. Maana yake jaribu. Kuna sauti sio ya Mungu, jaribu ipime. Ukipima ukaona matokeo yake ni kwenda kwenye uharibifu, yani fanya haraka kunyanyuka na kuondoka katika hiyo sauti, afutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo ulishike. Jaribuni kila jambo. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha mwisho ambacho ni cha saba utajifunza kwenye habari ya namna ya kuishi na Roho Mtakatifu ni kuwa mtu mwema na mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Ukiambiwa Bwana hapa utapita hapa, pita hapo. Kuwa mwaminifu. Ukiambiwa fanya hiki, fanya 100%, usifanye 80 20 na ziacha, nimejitahidi hata hivyo. Kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwaminifu. Mungu anapendezwa na vikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sio kwamba hawakufanya vitu vya Mungu, walivifanya. Kuna watu sio kwamba hawakutii sauti ya Mungu, walitii, lakini hawakufanya kwa uaminifu. Waliambiwa kwenda shambani, walienda, ila walienda kazi inayotakiwa kuifanya shambani hawakuifanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwaminifu. Wagalatia 5:22.
Matendo 6 mstari wa 3. Mchagulieni watu waaminifu waliojawa Roho Mtakatifu. Kumbe sifa ya uaminifu inatembea pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo maana mtu asiye na Roho Mtakatifu ni ngumu kuwa mwaminifu. Sio tu kwa Mungu, ni ngumu kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Ni ngumu kuwa mwaminifu. Mtu asiye na Roho Mtakatifu ni ngumu kuwa mwaminifu, kwa kuwa sifa ya mtu mwema na mwaminifu inaambatana na Roho Mtakatifu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ana sifa ya kuwa mwaminifu na kuwa mtu mwema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sifa nyingine, mtu asiye na Roho anakimbilia kwenye sifa ya ubadhilifu. Yaani hafanyi vitu kwa uaminifu, anapunguza. Bwana asifiwe. Anapunguza. Hapo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3. Ilikuwa ni lashing kwa sehemu. Twende mambo ambayo huenda tutajifunza huko mbeleni na tutapata muda kuchimba moja baada ya jingine. Mambo makuu matatu ya kuyaelewa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, karama za Roho Mtakatifu. Mbili, huduma za Roho Mtakatifu. Na jambo la tatu, utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, karama za Roho Mtakatifu. Jambo la pili, huduma za Roho Mtakatifu. Na jambo la tatu ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambavyo utaviona katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza, lakini hivyo vitu vitatu viko kwenye mstari wa 6. Bwana asifiwe sana. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Tuanzie mstari wa 4. Anasema hivi: basi pana tofauti za karama, cha kwanza, bali Roho ni yeye yule. Akaja mstari wa 5, pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Akaja mstari wa 6, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Huku kwingine tutasoma sasa kwa habari ya karama. Bwana asifiwe sana. Tutapita na kuona kwa habari ya nini? Ya karama. Naomba tusome kitabu cha Efeso 4 mstari wa 11. Ili kabla sijakimbizana na muda wangu, basi tuwe tumeshapata kitu.
Efeso 4:11.
Naam.
Naye.